Yo, mimi naitwa Kasamalo, by the way, nimepata nafasi adhimu kabisa. And ladies and gentlemen, let me introduce my brother from another mother, tajiri kabisa Issa Tambuu. Anasema sio kila mtu wa mtu, lakini ni mtu wa kila mtu. Brother, ni aje?
Inakuwaje ndugu yangu?
Uko poa?
Mambo mazuri.
Wewe waga una limitation ya mazoea na watu?
Kimaanisha ya kwamba
Unawekaga mipaka ya mazoea na watu?
na mimi kila mtu mwanangu. Sio unaona hata kila anayepita Tambuu Tambuu ni nini? Kwa hiyo ni alama ya kwamba mimi kila mtu anakuwa rafiki yangu. Kwa mimi mtu yoyote mwanangu tu.
Ni matani gani mtu akikuletea mnaweza mkagombana?
Hapana, mimi mtu ambaye ni mtu ambaye sitani, yani mimi watu nitanie nini? Sisi utani. Utani.
Utani wa mke,
Yaani ukimaanisha ya kwamba
kumtania mkeo.
yaani namtania mke wangu kafanyaje sasa?
Kwa mfano, Issa bwana shemeji, mashallah.
Si amemsifia.
Akipita iko vyema bwana.
Amemsifia kitu kibani kile tu ambacho kitatoka katika misingi sasa ya dini. Kama utatoka misingi ya dini basi tutakuelekeza kwamba dini imekataza, dini imeelekeza hivi. Lakini vitu vingine vyote tunafanya vile ambavyo mioyo yetu ina furaha, lakini matani ni sehemu ya kuongeza mtu furahi na nini na nini. Yeah. Kwa hiyo mimi sidhani kama ina tatizo lolote. Ili mradi tu yasitoke ile misingi ya kibinadamu sasa, yasiwe matusi, yasiwe nini.
Isiwe kejeli nini.
Yeah.
Okay, nice. Nilisikia hii kauli kutoka kwa my brother Antonio Nugaz, anasema moja ya mtu ambaye hatakuwa karibu na mtume siku ya kiyama ni mtu ambaye asiyemuonea wivu mkewe. Niko sahihi?
Sasa lazima mke wako muone wivu, si mke wako umempenda bwana, kwa sababu ukiona hivyo labda humpendi. Lakini kama unakipenda kitu chako lakini ukionee wivu, hasa mwanamke. Lakini pia sasa kuna sheria kuna Uislamu kuna sheria ya mwanamke wako imewekwa nzuri. Sidhani hata kama atapata nafasi hiyo ya mpaka uone wivu, kwa sababu sio wake zote watakiwa kaonekana kwa mtu yoyote yule. Sio tu kwa mtu yoyote, yani hata kwa ndugu ya halali yake yoyote. Hata mdogo wangu mimi atakia kama mwanamke. Kwa hiyo ni kitu ambacho dini yetu sisi ilikuwa inajua, ikaweka misingi mizuri sana. Umenielewa eh? Yeah.
Kwa hapa kazini kwako, ikitokea mkeo amekupigia simu amekukosa, ni mshikaji wako yupi ambaye anaweza kampata kiurahisi na ambaye umeridhia anaweza kampigia simu iwapo utakuwa upatikani?
Sasa mimi hawezi kutafuta mtu mwingine zaidi ya kwangu mimi. Sasa mimi si ndo mlengwa?
Hata Doto Magari.
Doto kichaa mtu mwenyewe. Doto si ni kichaa nyinyi mama Doto mzima.
Lakini namba mkeo anayo.
Na. Sasa unajua mimi nimekwambia naishi katika misingi ya dini. Kwa hiyo sidhani kama namba ya mke wangu atakuwa nayo kila mtu. Sio tu namba, mimi hata kumfahamu amfahamu. Sasa kwa hiyo umeona ndivyo ninavyotaka dini.
Hapa kazini kwako.
Mke anatakiwa astiriwe, afichwe kabisa.
Huyu tunaita upendo, tunaita wivu. Utaniambia hapo chini kwenye comment namna kumficha mkeo kiasi hichi ni upendo.
Ndio dini inavyotaka sasa nakwambia.
Okay.
Mke aheshimiwe mwanamke.
Sawa. Bana, Mungu yuko pamoja na wewe, maana la sivyo hapa kama Doto angepita hapa ingekuwa ni eneo la hospitali.
Sasa anagombana sisi, unajua watu wa Mungu sisi tunatoka msikitini tunamwambia Mwenyezi Mungu. Kwenye Singida hapa tunamwambia ya Rabbi, unaona mimi mja wako ni stili. Yule mtu jina likifika pale walione kama takataka. Na kweli bwana, waheshimiwa pale wamefika wameangalia Doto Abdalla Keto. Huyu sawa ni mtoto wa mama Kizimkazi, mtoto wetu, hatuna tatizo naye. Lakini kwenye ubunge atuache, atatusaidia kupiga kelele. Kwa hiyo watamchukua akapiga kampeni, lakini muda wake bado hatu. Alafu kikubwa sana unajua Doto hajui kusoma. Si unaambia kila siku unajua Doto hajui kusoma.
Yeah.
Sasa atakuwaje mbunge hajui kusoma? Naona mpango mkataba sana naitwa ofisini tunamsaidia.
Sasa mkataba unasaini vipi? Itakuwa anapigwa pia kwenye mikataba.
Lakini nimefanya mpango mzuri, nimetafuta mwalimu na wamesha arrange wataanza na nadhani ataanza kusoma. Nacheka. Ndio nakwambia Watanzania ndio hivyo. Kwa hiyo nimemtafutia mwalimu mzuri, nimemlipa karibia milioni 2, milioni 2. Kwa hiyo ataanza A E I O U mpaka aelewe kuunganisha namba nini. Kwa hiyo atajua.
Sawa bwana. Tambuu ni mtu wa Mungu sana na imani ya dini ya Kiislamu. Tambuu music base itabase na muziki wa Islamic kwa maana kaswida.
Hiyo ilikuwa chombeza tu. Ilikuwa chombeza tu kumtisha tisha Doto. Si unajua nitaka wiki ile yote achanganyikiwe, akose ubunge, afu na mimi nije na lebo nimfunike, lakini mwisho wa siku alikaa akaniomba msamaha. Nikamwambia, kani sio walikia paka na video nikawawekea jamaa kwenye Instagram.
Alikuwa msamaha Doto.
Wala bana acha mimi mambo ya kwangu mimi tu sasa tutagombana, nakwambia. Nasemaje? Nikifika hapa nikuta wasanii wote nawatia moto hao, nikamwambia hiyo vyanzo vidogo lema. Nikamwambia mbona unaniogopa eh? Kwa hiyo mwisho wa siku nikamwachia mwenyewe jimbo lake. Mimi lakini mwisho wa siku ilikuwa nachombeza tu, sikumaanisha kama ita 100% Hapana, hapana, hapana. Mimi sheria yangu ya dini pia inanikataza kufanya yeah.
Fanya muziki. Okay. Sawa. Dogo Rema siku hizi haonekani sana kwa Tambuu, amekuwa brand.
Wamemficha yuko ndani, sasa ataenda wapi? Ana bakula kula kwenyewe
Yuko ndani Doto sasa hivi?
kuna chumba tumemficha huko. Mwenyewe anakwambia eti msanii atakia afichwe. Anambia Doto, mabawa hayo umeyatoa wapi ya kuficha msanii wewe? Umeyatoa wapi mabawa ya kumficha msanii?
Mabao mwetoa wapi ya kumficha msanii?
Okay.
Lakini kitu kizuri, unajua mtu ambaye ameshakuwa amekuwa, wanasema amekuwa famous, kwa hiyo anahitajika. So tunapita msanii unamuona anakula ukoko mdogo. Kile tulikuwa tunamfanya katika jitihada za kumpeleka mbele, watu wampokee, watu wamempokeza, tunamficha wasimuone.
Ameanza kunenepa siku hizi.
Ameanza kunenepa kabisa.
Kwa Tambuu Motors.
Ukoko kidogo na mimi nimuone. Unajua Doto si ampi hela. Unajua 9 10 Doto ampi hela eh. Ampi.
Kwa zile za show anakula nani?
Mzee. Hela za show za bei gani? Wanasema na milioni 10. Show ya mwisho amelipwa 627,000. Hamna kitu. Lakini fresh sana.
627,000.
Nike.
Kachukua mwekezaji.
Doto msanii kaenda kumshoka, kaenda kumnani kumsukia zile nywele, basi show ikaisha. Alikwenda kumsukia tu ile. Basi ndo 20,000 naye akamnunulia chips.
20,000.
Yaani basi ndo hivyo lakini bado anasema ni ndefu msanii.
Chips na vidali zile zolala nini. Lakini sio haba, dogo investment yake Doto inaanza kulipa.
Kawekeza nini sasa?
Maneno msanii anaimba, meneja anachamba.
Yale maneno. Yale maneno hapo sawa, kama kwa maneno sawa. Mimi hapo sina mashaka kwa hiyo.
Moja ya kitu ambacho watu wengi wanampongeza Doto ni namna ambavyo anajua kupromote kitu. Doto ni promotion ama yeye mwenyewe yuko serious anachokifanya?
Unajua ni kitu kimoja hivi watu wanashinda kuelewa. Kila kitu kinakuwa kina na muda wake. Nadhani tu muda wake wa Dogo ulikuwa umefika, lakini pia Doto unajua ni mtu wa maneno mengi. Ukiangalia hata video zake anavyozifanya, yani ule mautani utani yake, maneno ya ovyo ovyo yanachukua nafasi kubwa sana kwenye masikio ya watu. Na watu siku zote wanapenda sana mambo ya hivyo. Si unajua?
Ngoma ipi katika EP yake unaikubali kubali?
Ya nani?
Ya Dogo Rema. Mimi nakubali sometimes inatokeaga.
Wewe anajua kuimba.
Inatokeaga.
Anajua kuimba.
Bwana wewe unajua ni Doto, unajua bila wewe Doto asingewekeza kwenye muziki. Sasa unapokataa lebo ya kijana wako anajua.
Mimi nimekataa na kuta anajua kuimba. Basi nyimbo EP yake yote. Mimi sasa nataka niwaambie Watanzania wakati tukasikilize ile EP. Mimi sijaisikia vizuri. Ngoja tukaisikilize wote afu tupate majibu.
Kwa hiyo hujasikia vizuri.
Tukasikilize wote tupate majibu mazuri.
Kama ile ngoma lake unaonaje? Sometimes inatokeaga, inatokeaga.
Sasa tunasema tukasikilize, alafu tukipiga ile interview ya pili sasa tutakuwa tushapata majibu kama anajua au hajui.
Watie Dogo Rema. Dogo Rema anaruhusa kwenye muziki wake kukutaja Issa Tambuu, akakupa kama intro fulani hivi na Tambuu baba, anaruhusiwa.
Sasa hii anataja kampuni Tambuu Motors. Hawezi kukatazwa. Sababu kampuni inahitajika kutangazwa pia. Inahitajika kufahamika, inahitajika kujulikana mbele ya watu nini. Hiyo inasaidia kwenye biashara sana, hasa biashara ya kufanya ya kuuza magari. Unajua?
Bwana kumbe Doto Magari ni mafia na usemi.
Kwa nini?
Alifanywa interview na Wasafi akasema, "Ujue mimi ni mafia. Mambo yangu ni ya kimya kimya." Doto na mafia gani?
Sasa wewe unamuona mtoto wa mama yule kabisa, muoga yule kunguru, ana umafia gani?
Sawa. Uliona clip ambayo inasambaa juzi kwenye harusi ya Alikamwe?
Ya kufanya nini?
Jamaa akiwa analia yule.
Nimeona lakini sijaelewa analia nini sasa. Tayari tuulizane mimi na wewe.
Na ni nataka nije hapa, kuna ubaya Issa Tambuu kaoa labda kwa mfano mke wa pili. Doto akawa analia. Kuna ubaya?
Analia nini sasa? Lazima tumuulize Doto, bana Doto analia nini? Au unasemaje bana? Na mimi tumtafute mshikaji sio analia mwanaume alikama anaoa au tumtafute tumuulize bana. Na mimi nimpigie baadaye Kamwe. Kama si mwanangu bana, nani jamaa yako anaitwa jamaa?
Alwati alikuwa analia nini? Alwati na Abdulaziz.
Analia ni nani mchezaji au?
Mtangazaji wa Yanga TV.
Sasa analia nini jamani? Tumuulize wewe Abdulrahman sijui unalia nini? Abdulaziz unalia nini? Furaha labda rafiki yake anaoa, mashallah amefurahi. Labda amefurahi ameshindwa kuizuia analia. Lakini sana wewe mwanaume unaliaje jamani? Mwanaume naye kulia si tatizo hilo. Mwanaume unaliaje kwa vitu vilaini laini? Unasemaje? Nyuma ya kamera huko Omari, Omari tuuliza letu wa Tanzania mwanaume unaliaje?
Mwanaume unaliaje?
Unaliaje?
Labda furaha imezidi.
Ndulie, shekhe inakuaje?
Shangaa kuna harusi yako mfano ndo watu
Unajua chozi la mwanaume atakalitoka sehemu ambako mashallah, chozi nisikilize, sehemu ngumu.
sehemu ngumu.
Mlilie Allah chozi lako kweli watu wanaona mashallah. Unamlilia Allah chozi la kumlilia Mwenyezi Mungu sawa. Unaliaje mtu anaoa? Mimi sijaelewa.
Send off sasa.
Tutamtafuta.
Alafu yuko kwenye send off.
Haya tutamtafuta, hebu tumtafute. Hebu nyewe wasaidie, nyewe waandishi wa habari. Mimi ningekuwa namfahamu mwanangu ningempigia, angetuambia.
Mbona unalia nini?
Unalia ni furaha imezidi, unalia unakumbuka kitu gani cha nyuma? Lazima tujue.
Okay. Lakini ilikustua kwa namna moja.
Mimi sikuelewa, mimi niliona lakini mimi nilipuuzia. Yaani sasa sikuelewa mwanaume analiaje kwenye ndoa? Ambaye ingekuwa msiba, ndoa si furaha shekhe, inatakiwa furahi mtu jambo la kheri, kumusha nusra katika vitu ambavyo mtu anawahi kufanyiwa ni hicho kimoja cha mtu kuoa au kuolewa.
Jambo la kheri. Ndugu yako anaoa.
Kwa hiyo sasa ile furaha, lakini je, furaha hiyo imekuja kwa ajili ya mpaka kulia?
Upendo labda.
Upendo.
Neno lolote kwa Alikamwe baada ya kumwona amefunga ndoa?
Ni kitu kizuri. Ndoa inahitaji subra, ndoa inahitaji uvumilivu. Kwa hiyo wavumiliane, wastahamiliane, wamwombe Mwenyezi Mungu awajalie mwisho mwema, mapenzi yawe makubwa makubwa, wapate familia njema. Lakini mwisho wa siku ndoa ina mitihani mikubwa yote, bila kuvumiliana hawezi kufika mbali. Kwa hiyo wavumiliane. Kuna kipindi kitakuwa kizuri, lakini pia kuna kipindi kitakuwa kibaya. Yote wayabebe, wapate kitu kimoja. Ndio maana halisi ya ndoa.
Sawa, tumalize na hili la mwisho. Ni mtu gani akikufuata akiomba mchango wa harusi yake huwezi kumsaidia?
Sasa mimi unajua harusi sio mara nyingi harusi waga sichangiaji. Kwa sababu gani? Unajua harusi ni kitu ambacho umekipanga wewe, na kabla ya kukipanga inatakiwa kuhakikisha umejikamilisha. Uwe una hela ya mahali, uwe una hela ya nini, una hela ya nini, afu unaenda kuoa. Lakini si vibaya pia kumchangia. Mimi tu binafsi nagawa hizi ni starehe yako mwenyewe bwana. Umeona sasa inafaa kuoa, unatakiwa ukaoe.
Hata vijana wako hapo hamna ambao leo kumchangia kwenye harusi.
Alafu bahati nzuri hao wote wameshaoa oa hawa. Wameoa hawa wote. Kila mtu ana mke mke hapo, kwa hiyo sijakutana na hiyo nani.
Okay. Na mtu akikufuata labda anataka mchango mwingine nje ya harusi, wa masomo wa nini?
Taangalia kwa sababu kuchangia no, unajua kutoa kitu chochote si ni sadaka, unalipwa. Kwa hiyo nitaangalia kama nitakuwa na nguvu, nafanya tu kwa sababu na mimi nataka kheri.
Kama michango utoi kwenye harusi utakuwa unaenda kweli?
Najitahidi kuhudhuria harusi. Harusi naona ukiwa na muda nakwenda, penda unapata ubwabwa hapo, unakutana na washikaji wengi nini. Japo muda mimi usiku mara nyingi nakuwa nimechoka. Lakini ni kitu kizuri nakutana na washikaji mnapiga story nini pale. Yeah.
Okay. Sawa, mimi nakushukuru. Cha mwisho, Omari anaoa pale. Anataka mchango wako. Unavyomwona Omari utamchangia?
Omari si kijana wangu, utamchangia, nitampa hata 50,000, sio mbaya, kijana wangu anataka.
Alright. Kwenye harusi utakuwepo.
Haya. Nitakuwepo Omari. Au unasemaje? Nitakuwa best man kabisa.
My brother, mimi nakushukuru sana kwa time yako.
Tupo bwana, karibuni Tambuu Motors. Lakini kitu kikubwa msichokijua ni kwamba wiki na furaha.
Ndio.
Furaha, wajumbe wameniheshimisha.
Wajumbe hao.
Wajumbe wameniheshimisha sana. Sio mpaka nimenenepa.
Wajumbe.
Kwa stress zile nilikuwa na dao Doto huyo anataka kuja kulima matikiti, lakini yeye Mungu kasikiza dua langu. Sasa hivi anapita pale ananisalimia. Mimi ndo anaita mheshimiwa. Mheshimiwa vipi? Anambia safi.
Hospitali ya kata. Shukrani sana my brother.
Poa, shukrani sana.